Tukiendelea na zoezi hili la usiku wa Tanzania Union Government Leaders Awards, ni tuzo ambazo zimeandaliwa na taasisi ya Step to the Future kwa ajili ya kuangazia viongozi wanaopatikana katika vyuo vikuu nchini Tanzania, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati nchini Tanzania, kwa kuangalia yale machache na makubwa aliyoyafanya viongozi wa chuo vya vyuo vingi ambavyo vimekuwa vikifanya maendeleo kwa ajili ya wanafunzi. Niko hapa na mmoja wa washiriki katika tuzo hizi, atajitambulisha anaitwa nani pamoja na majina yake, na vile vile tutaweza kujua alishiriki nini na matokeo aliyoyapata pamoja na mtazamo wake juu ya taasisi hii pamoja na kujiona wapi katika sehemu yake ya uongozi. Karibu ndugu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Miseyeki Kijana, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa waziri wa mikopo, lakini kwa sasa ni kamishna wa mikopo TAHLISO. Lakini nimecontest katika nafasi ya Minister of the Year, mimi ni waziri bora wa mwaka, na hizi tuzo nilizichukulia katika uzito, na ndio maana nikaona ni vyema nichukue nafasi hiyo ya kuwa kiongozi au waziri aliyefanya namna gani vizuri zaidi katika masuala ya kusaidia wanafunzi. Nilikuwa waziri wa mikopo na nimefanya, na nimefikiri pia nimechukua cheti cha award hiyo ya kuwa kiongozi bora au waziri bora katika nafasi ya waziri wa mwaka.
Kwa nini unajihisi wewe umeweza kushinda kuwa waziri bora wa mwaka na sio kiongozi mwingine yeyote? Kwa nini unafikiri ni kwa nini umeshinda? Ni sababu zipi ambazo zimekufanya wewe ushinde kuwa miongoni mwa waziri bora kwenye hizi tuzo za Tanzania Government Leaders Awards?
Asante sana. Nafikiri swali zuri ambalo nitegemea utaniuliza na usingeniuliza kidogo ningeshangaa. Kwanza niliyofanya, nafikiri kwa sababu mmetumia njia nzuri sana ya kutumia documentation ya nini kiongozi amekifanya na mkakiangalia kwa maana kwamba kwa kutumia vivid evidence. Na kwa mimi ni submit evidence ambazo nilizifanya katika kipindi cha mwaka mzima. Lakini kikubwa ambacho nimekifanya sikuwa tunafanya kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa natoka pia nje kwa sababu mimi nyumbani Arusha, nimetembelea shule zaidi ya 20 kutoa elimu ya mikopo kwa wanafunzi wanaojiunga na, I mean, watakaotarajia kujiunga na vyuo vikuu mwezi wa 10. Shule zaidi ya 5 6 Dar es Salaam hapa, Mbeya pia nimesoma kidogo kule, kwa hiyo nimetembelea shule zaidi ya 5 pia. Kwa hiyo kidogo ile ikawa inanipa uhakika kwamba nimewasaidia Watanzania, sio tu watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimefanya makubwa ambayo nafikiri kwa huko nyuma mawaziri wengi hawajafanya. Kuna wanafunzi zaidi ya 200 pesa zao zirudi bodi, nizirudisha, nipambane nizirudisha. Kuna wanafunzi wengi kama mnavyofahamu hali ya mikopo mwaka huu, nimepambana wakaongezewa ada zaidi ya 300. Kwa kidogo hayo yalikuwa ni baadhi tu ya makubwa ambayo nimeyafanya na nilikuwa naamini kabisa haya yanaenda kunipa tuzo.
Ni changamoto gani ambazo viongozi wa vyuo, wewe umekuwa kiongozi chuo vyuoni na umesoma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama kiongozi katika namna ya uongozi uliokuwa nao, ni changamoto gani unahisi viongozi wa vyuo vikuu nchini wanavipitia ambazo zinapelekea kuwa changamoto katika kutekeleza majukumu yao? Na kama ni changamoto, ni maono yako yapi na matarajio yako pamoja na suggestion zako, nini kifanyike ili kuhakikisha basi zile changamoto tunaziondoa?
Asante sana. Changamoto kubwa ambayo nafikiri wanakutana nayo ni unajua uongozi wa wanafunzi au kwenye serikali za wanafunzi tunafanya kazi chini ya uongozi mwingine. Kwa maana yake tuko katikati pale. Kwa mimi nasoma siasa, wanasema kwamba kiongozi anayefanya kazi chini ya uongozi mwingine na anafanya kazi chini ya uongozi mbili, uongozi wa nje na uongozi wa chuo, kidogo pale anashindwa kufanya maamuzi, na huku wananchi au wanafunzi wanamtegemea na wakiamini kwamba yeye ni final decision maker, lakini sio kweli. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo hapo. Lakini changamoto nyingine nafikiri ni ya wao kushindwa kuwa na framework ya nini anabidi akifanye. Kwa hiyo wanategemea afanye yale ambayo yatajitokeza mbele yake. Kwa hiyo wanashindwa kuwa proactive kwa changamoto na matatizo ambayo wanategemea kwamba yatakuja kutokea. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza ni kufahamu namna gani ya kuweza kufanya kazi chini ya uongozi mwingine. Njia pekee ya kufanya ni kutumia diplomasia zaidi ya kutumia nguvu na kujifanya kama una uwezo kufanya kama hauna, ili hali hauna uwezo. Lakini njia ya pili ni kuwa proactive, kutambua kwamba huenda matatizo yanaweza kuja kujitokeza kwa sababu ya 1 2 3. Kwa wanakuwa wanaweza kutengeneza solutions before changamoto hazijitokeza, lakini pia kuzuia changamoto zisijitokeze kuliko kusubiri changamoto zijitokeze.
Umesema moja ya rai yako ni kwamba viongozi watumie njia ya kidiplomasia zaidi kwa ajili ya kutatua changamoto, lakini tumesoma hata historia zetu namna ambavyo viongozi wetu wa nchi zetu ambazo walikuwa wanapambania kuondoa ukoloni wa nchi za watu wa Ulaya walitumia njia za kidiplomasia na demokrasia, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa chana, iliwabidi watumie njia zingine za aggressive one.
Ili kuweza kupata matokeo. Wewe unaiangalia vipi hii? Ni umesema diplomasia ndio sahihi. Huoni kama diplomasia inachukua muda mrefu na changamoto za watu zinazidi kuwa ngumu? Nini mtazamo wako juu ya hili?
Narudi kule kule kusema kwamba tunafanya kazi chini ya uongozi mwingine, na hata babu zetu ukijaribu kuangalia kwa mfano Afrika, nchi nyingi zimepata uhuru katika njia ya amani, I mean peaceful means. Waliokaa mezani wakanegotiate kwamba hii ni njia nzuri na wakapata uhuru. Nchi tatu tu ndio tumetumia armed struggle, you have to know that. Sasa unagundua kwamba kwenye nchi 54 tatu ndio tumepata uhuru kwa kupigana, na maana zingine zilikuwa na uwezo wa kupigana, lakini zikaona kwamba njia sahihi nzuri ya kufanya kazi chini ya uongozi mwingine ni kukubaliana, na ndicho kilichofanyika kwa Afrika. Sasa kwa sisi wanafunzi au viongozi wa wanafunzi, uhalisia ni kwamba hatuna uwezo wa kupambana kutumia nguvu. Labda tutumie njia ya kusema kwamba tuna uwezo kufanya kama tunaiomba serikali, lakini uhalisia ni kwamba serikali za wanafunzi zimekuwa kama ni serikali ambazo zina lengo la kuomba serikali za juu kupewa kile wanachokitaka, lakini sio kulazimu, kwa sababu kumbuka walioko juu wanaamini wao wameshatengeneza njia zao. Lakini pia naamini katika diplomasia sana, kukaa mezani na kuweza kukubaliana, kwa sababu diplomasia inaondoa chuki, inaondoa conflict au ugomvi, lakini pia diplomasia inatengeneza urafiki, na ukishakuwa rafiki na mtu hana sababu yoyote ya kushindwa kukusaidia.
Basi nashukuru. Hii ni Breina TV. Tunashukuru sana ndugu kiongozi, uwe na wasaa mwema na hongera kabisa kwa kupata tuzo hiyo ya waziri bora, na tunakutakia mafanikio mema, uwe kiongozi bora na mfano wa kuigwa. Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana.